Fedha mwaka huu, mtazamaji, ambapo maandamano dhidi ya mbunge wa Nyali Mohammed Ali yamefanyika leo, waandamanaji wakifurika katika majengo ya ofisi yake kuashiria ghadhabu yao ya mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Wakazi hao wa Mombasa, hata hivyo, wamemtaka Ali kupinga mswada huo hapo kesho kwa kutopiga kura, huku pia wakitoa wito kwa wakazi wote wa Mombasa kujitokeza kwa maandamano babu kubwa kesho Jumanne. Kevin Mutai na maelezo ya kina.
Msafara huo wa waandamanaji ulianza maeneo ya Kongowea na moja kwa moja walifululiza hadi ofisi yake mbunge wa Nyali Mohammed Ali. Hapa waliendelea na semi zao za kupinga vikali mswada wa fedha uliopendekezwa na serikali ya Kenya Kwanza. Wanasema wataelekeza macho yao kwa mbunge wa eneo hilo wakimtaka atupilie mbali mswada huo.
We are sending Moha tomorrow as the resident and people of Nyali sub-county for him to go reject. It is our voice, not his voice. We are the one who sent him there. We want him to represent us, not the other way round. Moha, we are sending you as people of Nyali. Go vote no. We are not discussing.
Waandamanaji hawa wanahisi kwamba sauti zao hazitiliwi maanani, wakishikilia azma ya kumshinikiza mbunge wao kuwakilisha vilivyo bungeni.
We will be watching you to see where you will cast your ballot. Either with the people or with the oppressors. You are either with the people or with the oppressors. People power.
Usikubali akili ndogo itawale akili kubwa. Wewe ni akili kubwa, tunakujua. Usiwe mwoga, wewe ni simba. Wewe bado ni simba wetu wa Nyali. Tuwakilishe.
Huku wakimtaka Rais William Ruto kuangazia gharama ya juu ya maisha na sio kuongeza ushuru kwa Wakenya wanaopambana na hali ngumu ya maisha.
Serikali jamani, mtusikie kilio cha sisi. Pia sisi ni wananchi, tunawaomba.
Ushuru ushuke chini, hatuna pesa rais, tunakuomba.
Wanatishia kushiriki maandamano ya kukata na shoka kuanzia Jumanne iwapo mswada huo utapitishwa.
Tunataka kuona madera, tunataka kuona mabuibui, tunataka kuona makanzu. Tokelezeni mkuwe na sisi, wacheni uoga. Mkikuwa na uoga hakuna kitu itaendelea. Kujeni pembe za ndovu kesho. Tomorrow is total shutdown.
Maafisa wa polisi walishika doria wakiwapa waandamanaji nafasi ya kuelezea malalamishi yao. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti Mombasa.